Polisi wameanzisha msako katika kaunti ya Garissa kuwasaka washukiwa 6 wa uhalifu waliohepa katika kituo cha polisi cha Garissa. Ni operesheni ya kuwasaka washukiwa hao katika mitaa ya Garissa na hata misitu iliyo karibu inayoendelezwa na maafisa hao wa polisi. Kulingana na OCPD wa kituo hicho Aaron Moriasi, 6 hao kati ya washukiwa 21 waliokuwa kizuizini walikwea ukuta unaozingira kituo hicho cha polisi na kuchana mbuga, huku akiwarai wananchi kupeana taarifa zozote zitakazosaidia kukamatwa kwao.
Efforts are on the way to rearrest them, as we also carry out investigations to the circumstances which led the escape of these prisoners from the custody.
Moriasi vilevile amesema kuwa watuhumiwa wawili kati ya 6 hao walikuwa wanakabiliwa na kesi za ubakaji.
One is called Suleiman Mohamed Ahmed. We have Maulid Mohamed, Anwar Said Mohamed, Abdi Musa Hamad, Dila Mohamed, and the last one is Adan Omar Abdi. One was facing charge of grievous harm, another one housebreaking, and the last one was facing a charge of stock theft. They are not dangerous criminals per se.
Hii si mara ya kwanza kwa visa vya wafungwa kutoroka katika jela kuripotiwa humu nchini. Je, serikali inawajibika? Hassan Farah, Citizen Nipashe, Nairobi.